Wangu, kama unavyojua maisha ya kijijini yalivyo magumu, nahangaika kila siku usiku na mchana, lakini bado nimeamua kuja hapa kwako, nimlete mwanangu hapa, uwepo naye hapa, mi nikatafute kazi. Nikishapata tu kazi nitakuwa natuma hela matumizi. Mdogo wangu, naomba unisaidie.
Kwani wewe si walikuwa wawili? Vipi tena mmoja?
Mwenzio alishatangulia mbele za haki. Nilijaribu kupigia simu lakini hukupatikana, na ikipatikana upokee simu zangu. Nilitaka nikupe taarifa ya msiba, ndio maana nimeamua kuja moja kwa moja hapa kwako ili unipokee huyu nikatafute kazi. Chochote nitachopata tu nitakuwa nakutumia mdogo wangu.
Hey. Hey, mbona umechelewa sana?
Mpaka huku jamani.
Wewe mwenyewe si unajua kabisa nimemisi. Afu time inazidi kwenda. Njoo basi.
Mimi na shida. Nitampokea huyo mwanao. Ila sasa hapo hapo kwa udugu wangu, hapo kwenye ukipata kitu utakuwa unanirushia. Hapo ndo penyewe. Mimi hapa ninakaa hapa mundani huku mjini huku unavyoona. Kila kitu kinahitaji sasampa. Upo? Sio kama uko shamba maji unaenda kuchota kwenye mto na ni matembeo unaenda kuchota kurani kuchuma shambani, viazi unaenda kuchimba huko shambani, sio huko. Kila kitu kinahitaji ano. Upo hapa. Kwa hiyo huko unakokwenda kujitafuta, kujisaka huko. Ukumbuke umemwacha mwanao kwamba ukikipata kidogo huo unatuma. Sijui umeelewa? Hapa unavyoona maisha yangu hivi, nipo hivi mjini unavyoona nawili sijui nini, tunaficha tu makucha, lakini huku hali ngumu. Kila kitu upo. Sio kakae tena huko. Ah, unanisahau unaniachia huu mzigo. Mimi yako siwezi.
Kuhusu hilo ondoa shaka mdogo wangu, mimi nikifanikisha kupata kazi tu, hiyo haina shida.
Ndio hivyo, ukizingatia hamna hata shida, tutaenda sawa tu. Ataishi vizuri kama malaika.
Asante, nashukuru.
Babe, ujue ni mwanamke mrembo sana. Yaani kila ninapokuona hisia zangu zinazidi kunipanda. Alafu kitu kingine nikwambie kitu. Sitamani nije kukuacha kwa sababu na mambo mengi sana natamani nifanye na wewe katika maisha yangu. Lakini pia wiki ijayo nataka nikupeleke kwa wazazi wangu wakakujue.
Kweli baby?
Yeah.
Nitafurahi sana.
Lakini pia kuna biashara nataka tuifungue maeneo ya Sinza. Yaani namaanisha kwamba duka la nguo. Nataka uwe unasimamia kila kitu changu. Najua bado sasa hivi maisha yangu sio mazuri sana, lakini kuna kapesa ambako nimekapata. Kwa kuwa na kuamini wewe, kizuri changu, kibebi changu, nataka nikukabidhi ule mtaji.
Are you serious baby?
Yeah,
I love you.
I love you too.
Unavyoziona hizo zitakate. Yaani takate moja baada ya nyingine. Hivyo kesho na safari zangu upo mwanetu. So umekuja huku kwamba umekaa uangalie TV tena nginja. Mimi hiyo shughuli na shughuli kesho. Na mipango yangu nataka niende nikapuyange huko. Kwa hiyo hizo nguo zing'ae. Nataka nivae hizo nguo. Sijui umenielewa mtoto? Umenielewa vizuri?
Mama mdogo, hizi nguo ni nyingi, nipunguzie basi hata kidogo.
Kwa nguo gani? Hizo nguo unasema nyingi kwa huko kwenye chakula na wewe niwe nakupunguzia, si ndio? Wewe kukaa kule ndani umelala umerelax, wewe ndio unaona raha. Au sio mwanetu? Mjini hapa. Si umetaka kuja mjini? Mji wenyewe ndio una sisi wewe ndio wenye mji. Ujeje kuchanga magorofa. Maliza hapo, vyombo vinakusubiri, kafanya usafi.
Vipi tena jirani?
Safi tu ndugu.
Mbona nguo nyingi sana hizi kumpa huyu mtoto afue? Huyu mtoto si sawa na mtoto wako jamani.
Wewe koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Haya kuhusu ndugu. Upo? Wewe ulikuwa unapita na habari zako? Au unamwonea huruma huyu? Beba basi kaishi naye. Kama unaona mimi hapa kufuliwa hivyo vinguo tena viwili vitatu wewe roho imekuuma binti wewe. Ah jamani. Wewe unataka tuonekane tu tuna roho mbaya. Kwa nguo gani hizo? Kama unaona unafaidi beba. Nenda naye tena. Ufaidi wewe. Mwanetu. Pitaga bwana wewe. Ah. Toa chawi wenyewe. Sikia. Yule usio na mimi kutetea tetea kwamba atakupa chakula. Upo, hakupimia wala 200. Wewe ndo unakaa na mimi na unakula kwangu. Ukiona mimi nakunyanyasa, beba vilago vyako, mfate au mfate mamako. Nishaongea full stop, hizo nguo zitakate, ukimaliza vyombo vipo pale ndani pachafu.
Usiku una siri, mchana una majibu. Moyo ukiumia, nani atasikia kilio? Tulipanda maua yakamea miiba, kila uchaguzi unaacha alama.
Wewe Umi, Umi, wewe
Usiku una siri, mchana una majibu.
unalala sana mdogo wangu, usiniambie tangu nimeondoka hujaamka.
Ndiyo, sijaamka kabisa.
Sasa Umi mdogo wangu, kuna kitu nataka nikuulize, maana kuna situation ambayo nimekutana nayo hapo nje sijaipenda na sijalizika nayo. Unamwona yule dada jirani hapa, chumba cha kwanza ukiingia mkono wa kulia, nimemkuta hapo nje na mtoto mdogo, kamrundikia minguo, anamtukana, yaani kifupi anamnyanyasa. Sasa kwa mazingira ya yule mtoto na umri aliokuwa nao, na yeye ni umri wa kuwa kabisa mtoto wake yule, lakini mambo anayomfanyia sijapenda. Hebu naomba uniambie nini kinachoendelea huko ndani?
Kiukweli dada, nisikuongopee, yaani sijui kitu chochote kuhusu uko nje, kwa sababu mimi tangia umeniacha nimelala hapa
Hata sijatoka nje, yaani huo mwanga wa jua mimi sijauona. Vitafunio vilikuwa pale, nimekula, nimerudi kulala hapa hapa. Kwa hayo mambo ni mageni kwenye masikio yangu.
Ni changamoto kwa kweli. Maana huyu dada tumeishi naye muda wote humu ndani. Kwa jinsi tulivyoishi, sikuwahi kutarajia kama anaweza kuwa na roho ya kinyama ya kiasi chote kile. Lakini tuachane na yote hayo kwa sababu sisi hayatuhusu. Nilitaka tu kujua yule binti ni nani basi. Tuachane nayo, wewe endelea kulala, mimi niendelee na mambo mengine.
Anachangamka wewe. Shika. Shika.
Usiku una siri, mchana una majibu.
Wewe nitakuzibua. Subiri bwana.
Moyo ukiumia, nani atasikia kilio?
Shika. Shika bwana wewe.
Tulipanda maua yakamea miiba, kila uchaguzi unaacha alama.
Sikia. Leo humu ndani na harakati zangu. Sio, umenielewa? Kwa sitaki buguza buguza. Afu nanukia kuona uniangalia machoni, umesikia eh? Kwa hiyo sitaki leo kukuona humu ndani. Kula ukimaliza lala hapo. Sitaki kelele. Sitaki kelele. Kimya. Shh. We. Sitaki kusikia kelele. Sio, umenielewa? Na mgeni wangu humu ndani, afu sitaki mpigizane kelele. Watu wanani washalala. Umesikia? Sasa wajue mimi na wewe tunazozana. Sitaki kelele. Kula taratibu. Maliza, lala hapo, tutaonana kesho.
Usiku una siri, mchana una majibu. Moyo ukiumia, nani atasikia kilio? Tulipanda maua yakamea miiba, kila uchaguzi unaacha alama.
Nakuacha na yule binti mle ndani. Hakikisha anakula, mtafutie nguo zako avae. Hakikisha anapendeza. Sawa?
Sawa dada, mi nimekuelewa. Leo najihisi kama siko sawa sana. Hapa naelekea kuoga. Nahisi baadaye naweza nikatoka kidogo.
Basi sawa, hamna shida. Hakikisha unawahi kurudi, sawa?
Sawa.
Pumbavu wewe. Wewe kuniwangia usiku wewe. Ah, wewe mimi nimefunga mlango wewe.
Nisamehe.
Ah, wewe koma mtoto, sifupi wachawi mie. Ah, tena ukome wa mtoto, sijui unanielewa? Yaani kumbe wewe ni mchawi. Mimi sikujua kama wewe ni mchawi. Ndio naonekana wewe uchawi umechukua kwa mamako. Maana mamako ana sura ngumu kama afika kila juzi. Yaani wewe mtoto mchawi kabisa. Haiwezekani mimi mlango wangu nimefunga, wewe unakuja umeingia umeingiaje? Eh? Kuharibiana starehe tu. Eh? Mimi nipo na bwana zangu na bwana wangu nataka nifanye starehe zangu, wewe unakuja kuniwangia. Mjini hapa tunatafuta hela kwa nguvu zetu, si uchawi. Kama wewe umekuja na uchawi wako na mamako umetuma uniroge mimi nishuke chini. Dada umenoa. Sijui umeelewa? Sasa nenda hapo kafungaje vidude vyako, nenda kwa mamako, kamwambia pale nilikoenda nimeshindwa. Nimekuona. Mtoto mdogo unakuwaje mchawi kiasi hicho? Ndio maana mamako aendelee, kumbe mnaendeleza uchawi na mitunguli tu. Sasa nakwambia nyumbani kwangu sikutaki. Sijui unaelewa? Yaani hapa pawe mwisho. Hapa hapo pawe mwisho. Hapa paone kama kituo cha polisi. Sikutaki kukuona wewe mtoto. Wewe mtoto mchawi sana wewe. Wewe mtoto mwanga. Yaani unajifanya
Mamdogo, naomba unisamehe. Mimi sijafanya chochote. Sijaingia kwako mimi. Mamdogo, naomba unisamehe, usinifukuze. Mimi nitaenda wapi mamdogo? Mimi sipajui kokote huku. Mamdogo, naomba tafadhali unisamehe. Mimi sina pa kwenda mamdogo wangu, naomba unisaidie.
hivyo eh?
Mamdogo nisamehe. Mimi sijafanya chochote.
Haya, ilikuwaje mwanetu kuingia ndani? Yalikuwa mlango nimefunga. Ilikuwaje? Ilikuwaje na kuuliza? We mchawi, we mchawi kabisa wewe. Yaani wewe umeniona mimi kulala kwenye kitanda changu hana faidi. We mchawi, mtoto mchawi wewe. We mchawi tena umetumwa na mama yako. Sasa kamwambie mama yako huko. Umenisikia kwamba hapa kwangu mimi sikutaki tena, iwe full stop. Kukuona unasogelea. Si umenielewa?
Naomba japo nipe hifadhi mamdogo.
Kaange huko kijijini kwenu.
Hivyo mamdogo, tafadhali naomba unisamehe mamdogo.
Wewe unamnyanyua wewe unamjua? Eh? Mbona unapenda kuingilia mambo ya watu wewe? Unajifanya wewe msamaria mwema sana eh? Wewe unamjua huyo? Unamjua na kuuliza?
Stop kati tatu dada. Njoo taratibu. Sawa? Huyu ni mtoto na ni binadamu kama ulivyo wewe. Unamfanya huyu mtoto kama mnyama. Eh? Wewe ni mwanamke. Lijue hilo na uliweke akilini mwako. Wewe ni mwanamke na ipo siku utakuja kuingia leba kuzaa na kusikia uchungu wa mtoto. Umenielewa? Unayoyafanya haya leo kwa huyu binti, ipo siku na mtoto wako naye atakuja kutendewa hivi hivi kama unavyomtendea huyu binti. Kwa nini unakuwa una roho mbaya hivi?
Ah.
Sura yako ilivyo na muonekano wako wa nje uko tofauti na moyo wako ulivyo.
Yaani una roho mbaya, sikuwahi kutarajia wala kuhisi kama ipo siku utakuja kuwa ni mwanamke wa design hiyo. Sisi wanawake hatuna roho ya design hiyo kama ulionao wewe.
Wewe unamnaye huyo mtoto sana eh? Tunamnaye? Tunamnaye? Sasa nenda. Utakipata cha kukipata. Sasa nakwambiaje? Huyo mtoto sitaki unihusishe kitu chochote kinachohusu huyo mtoto. Na sitaki kumuona kwenye chumba changu. Kitoto kichawi hicho. Sasa subiri akakutimbulize juu chini ndio utaelewa mimi inamaanisha nini. Kwa nini nimemfukuza huyo mtoto? Mtoto mchawi sana huyo. Ila kwa kuwa unalitaka sasa litakalo mpate huyo mtoto usinihusishe.
Kuanzia leo, saa hizi ninavyoongea, huyu mtoto ni mali yangu. Atakaa kwangu, atakula, atavaa, na hautokuja kuamini jinsi atakavyokuwa huyu msichana. Kuanzia leo mimi ndo mama yake, mimi ndio baba yake, mpaka pale nitakapojua familia yake iko wapi. Na wewe sina nyama uliokaukiana kama roho yako mwenyewe. Eh? Sijui ni kuweka kwenye fungu gani we mtoto. Nimekuachia maagizo. Naomba huyu binti ukae naye na umlinde, umtunze. Unamuacha anakaa na huyu zumbukuku, ulimwengu uko huku. Eh? Yaani au na nyie wewe naye lenu moja.
Sasa dada, hayo yote ya nini? Ulitaka mimi nifanye nini dada yangu? Jitu lenyewe kama hili unavyoliona, halieleweki, halisomeki. Anavyomfanya hivyo huyu ni kama ndugu yake. Je, mimi mtubaki unadhani angenifanya nini na hali yangu kama hii unavyoijua?
Eh? Hali gani? Hali hipi ambao mimi dada yako sijui, sina taarifa nayo.
Sasa dada, tangia jana mimi nilikwambia kichwa kinanisumbua dada yangu, sipo sawa.
Kichwa eh? Sawa dada.
Poa. Unaona tangia umeniita hauzungumzi chochote. Nimekuja hapa nimesimama muda mrefu sana. Alafu isitoshe mwenyewe unajua kama najichoresha, sipendagi kusimama njiani. Ndio maana nilikwambia njoo magetoni tuzungumze, umeshindwa kuzungumza na mimi magetoni. Umetaka tuzungumze barabarani. Okay, niambie.
Mimi sijui hata nianzie wapi. Nimekuita, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Sasa uniambie. Kwa sababu umeniita nimekuja hapa nimesimama tu. Ongea basi, unakaa kimya, unaniangalia, unanikodolea macho. Shida yako nini mama? Niambie basi.
Sawa, mimi nitakwambia. Juma, mimi tangia huu mwezi ulioisha mimi sijaona period. Yaani namaanisha kwamba mimi nina mimba.
Yaani sijasikia vizuri au unasemaje hapo? Umesema kwamba
Mimi ni mjamzito.
hapo sasa nimeanza kukuelewa. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikusaidie nini? Na labda ni kwa sababu unataka nikupeleke kwa daktari ukatoe hiyo mimba, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Au mimba ni ya nani? Maana sijaelewa. Umeniambia kwamba wewe ni mjamzito, sawa? Wewe ni mwanamke, unaweza ukapata mimba muda wowote, kwa sababu wewe si mwanamke bwana.
Namaanisha hii mimba ni ya kwako Juma.
Nini wewe?
Mimi nina mimba yako.
Mimi una mimba yangu mimi?
Ndiyo mpenzi.
Aya, tangia lini mama mimi na wewe tukafanya mapenzi mpaka mimi nikakupa wewe mimba? Lini?
Juma, mimi namaanisha mpenzi, mimi nina mimba yako.
Wewe bwana, hebu nisikilize. Wewe kama umekosa vitu vya kuzungumza na mimi, hebu utafuta basi vitu vya kuongea na mimi. Masuala ya mimba, masuala ya sijui eti wewe ni mjamzito, mimi ndo nimekupatia hiyo mimba. Hiyo kitu haiwezekani kabisa. Mimi kwanza tangia nizaliwe sijawahi kumpatia mwanamke yote mimba. Sasa iweje leo hii wewe unakuja unaniambia eti mimi wewe una ujauzito wangu? Nisikize nikwambie wewe mpumbavu, sawa? Kuanzia leo mimi sitaki kuitwa baba. Wala sitaji hiyo mimba ambayo unaniambia kwamba wewe una ujauzito wangu.
Unaposema hii mimba sio ya kwako, mimi nitaipeleka wapi? Muda wote nilikuwa nikija kwako. Umenibinjua binjua vya kutosha mimi. Leo hii unanipa mimba unasema sio ya kwako. Mimi nitaenda kuishi wapi ikiwa wewe umekataa hii mimba? Naomba please nisaidie. Mimi siwezi kutoa mimba. Siwezi.
Nisikilize nikwambie Umi, sawa? Mimi kwa sasa sihitaji kuitwa baba wala kuwa na mtoto kwa sababu sijiwezi na wala sina mpango wa kuwa na mtoto kwa kipindi hichi. Eh?
Mpenzi, usiniambie hivyo. Kumbuka mimi nakupenda. Nakupenda Juma. Muda wote nakuja kwako, namtoroka dada yangu, nakuja kwako. Hiyo yote ni kwa sababu ya upendo wangu. Mimi nakupenda. Na mimi sipo tayari kutoa hichi kiumbe. Usiseme hivyo Juma.
We.
Juma. Mimba siwezi kutoa, mimi nakupenda. Siwezi kutoa hii mimba Juma.
Niachie.
Siwezi.
Shenzi mmoja.